Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Mtu yoyote yuko kwenye familia yako, yuko magereza, ni nani?
Ndiyo. Ni mkwe wangu.
Mkwe wako
Ndiyo, mtoto wangu wa mwisho.
yuko magereza.
Ndiyo.
za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni, ndio.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni kuna uzima. Ngomeni, ndio.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni, ndio.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni, ngomeni kuna baraka.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni.
At Ngomeni,
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
the anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Kwa kifupi, somo letu lina kichwa kinachosema roho zilizotumwa kutuchelewesha.
Yes.
Roho zile zilizotumwa kwa ajili ya kutuchelewesha.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Watu wengi wanashangaa umri wao unaenda, lakini maisha yao hayaendi.
Yes. Amen. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Miaka inaongezeka, lakini hakuna kinachoongezeka kwenye maisha yao.
Yes. Amen.
Sema amina, ambao ni aradi kabisa.
Amen.
Kumbe kuna jeshi ambalo limeajiriwa na shetani kuhakikisha ya kwamba watu waliookoka hawayaoni matokeo kwa wakati, na kwa sababu hiyo wameharibika, wengine kurudi nyuma, wengine kuvunjika moyo, wengine kukata tamaa.
Ndio. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Amen. Amina.
Katika maisha ya kawaida kuna vita hiyo pia.
Yes. Amen.
Kuna watu, jeshi la shetani katika maumbile ya binadamu.
Amen.
Unaanza vitu wanakuja kukurudisha nyuma, ni binadamu kabisa, hawataki usogee mbele.
Amen. Amina.
Au kama unatakiwa kuwahi mahali kwa wakati, wanakutingatinga ili wakucheleweshe.
Amen. Amen.
Ruka juu, sema leo wamepata dawa yao
Leo wamepata dawa yao
na shughuli yao inaenda kumalizika leo.
na shughuli yao inakwenda kumalizika leo. Haleluya.
Sema amina na ubarikiwe zaidi.
Amen.
Kikosi hiki ni kikosi cha adui, ambapo Mungu alipomwambia mwanamke, nimeweka adui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka.
Amen. Amen. Amen.
Uzao wa mwanamke utaugonga, utauponda uzao wa mwanamke wa nyoka kichwa, na uzao wa nyoka utaugonga uzao wa mwanamke kisigino.
Amen. Amina.
Manake kuna vita kati ya zao hizi mbili, na nyoka hana miguu, anatembelea tumbo.
Amen. Amen. Amina.
Kwa namna yoyote pale sisi tunapokanyaga kwa mguu, yeye ndiye anapopita kwa tumbo lake.
Yes.
Kwa hiyo ana ishara nyingi kuliko sisi.
Amen. Amina.
Na nani kapita hapa na ana nguvu gani?
Amen.
Na wameelekezewa nguvu kwenye kisigino.
Amen.
Manake kile ule mguu unaokupa nafasi ya kupiga hatua na kusonga mbele, ndio wanaoshambulia ili wakutie uzito wa kwenda mbele kwa spidi.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Leo kila uzito waliokuwekea kwenye miguu yako wa kwenda mbele unaenda kukaushwa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Ndio.
Mungu akupe mguu mwepesi wa kuiendea hatima yako.
Napokea.
Ufanye haraka kuikimbilia hatima yako.
Naenda.
Sema amina ambao ni ya radi kabisa.
Amen.
Sema amina nzito zaidi.
Amen.
Uko tayari washughulikiwe leo? Unatakiwa uolewe.
Yes.
Ni mwanamke.
Yes.
Miaka yako inapozidi kwenda kama 40, ndio uzazi wako unapungua.
Yes. Amen. Yes.
Kwa sababu mwanamke anapofika miaka 45 kwa namna ya kawaida, anakuwa amefikia kikomo cha uzazi.
Amen. Amina.
Sasa wako wengi ambao wamecheleweshwa kwa muda mrefu sana, na kwa sababu wanasubiria ndoa na ndoa haitokei.
Amen. Ndio. Yes.
Wengine wameamua kuzalishwa,
Kabisa kabisa kabisa. Yes.
na wale wanaokuruhusu kuzaa nao ni uzao wa nyoka.
Amen. Yes.
Sema sio mimi kwa damu ya Yesu. Ruka, sema sio mimi kwa damu ya Yesu Kristo. Na wengine, sema amina ya radi.
Yes. Amen.
Na wengine mpaka sasa kuolewa hawajaolewa na kuzaa hawajazaa.
Amen. Yes. Yes.
Kumbe ni roho zilizotumwa kukuchelewesha. Na hizi roho zinafanya kazi sana kwa ngazi ya familia, upande wa ukoo wa baba na upande wa ukoo wa mama.
Yes. Amen. Amina.
Zinaweza zikachelewesha watoto wa kiume au zikachelewesha watoto wa kike.
Ndio. Yes.
Watoto wa kike wanacheleweshwa hasa kwenye swala la ndoa, kwa sababu una mwisho, wana kikomo cha uzazi.
Amen.
Na watoto wa kiume wanacheleweshwa kwenye mafanikio, ili wasifikie maono ya kuwa na ndoa au kuwa na familia.
Amen. Amen. Amina.
Yule joka aliyekuwa anamvizia mwanamke aliye tayari kuzaa,
Yes.
Mungu aliamua kuchelewesha ule uzazi mpaka akampatia yule mwanamke mabawa aruke, aende mahali ambapo adui hatamfikia kwa haraka.
Amen. Yes. Amen.
Na amuru Mungu akufanyie hivyo, akupeleke mahali mtesi wako hata kufikia mapema, akupeleke mahali ambapo adui hata kufikia mapema.
Amen. Amina.
Kwa nini Mungu anatushauri tujiwekee hazina mbinguni?
Amen.
Kuna nguvu maalum ambayo Mungu anaiachilia kwa wale watoa sadaka kama hazina mbele za Mungu.
Yes. Amen.
Kwa sababu Mungu anasema utawekwa mahali ambapo nondo wala kutu hawawezi kukufikia.
Amen.
Hawaelewi kitu nachosema. Utawekwa mahali nondo na kutu. Sema amina na barikiwe sana.
Amen.
Ni aina ya maroho ambayo yanachelewesha vitu.
Amen. Amen. Yes.
Sema amina.
Amen.
Kwamba visiende kwa wakati, visifanikiwe kwa wakati.
Ndio. Yes.
Thamani ya msaada wa Mungu kwenye maisha yako ni pia ni muda wa anaoleta msaada huo.
Amen. Amina.
Ukileta chakula hata kama nina njaa, leo ndio nasikia njaa, chakula ukaniletea kesho, ni kweli umeniletea chakula, lakini muda umefanya nini?
Yes. Amen. Ni kweli,
Umepita.
Amen.
Kama ni njaa kuniua ingekuwa ilishaniua.
Kabisa kabisa kabisa.
Hawanielewi. Sema amina ambao ni harari.
Amen.
Ni muhimu sana ujifunze unapoweka hazina mbinguni.
Amen.
Jambo ambalo Mungu analifanya ni kuwafanya watesi wako wasikufikie.
Yes. Amen.
Na wanapotumia silaha kukushambulia, silaha zao zitageuka kuwa upepo mbele za macho yako.
Amina. Yes.
Uko tayari Mungu akufanyie hivyo na kupitiliza? Baada ya Mungu kumpa mwanamke mabawa aende kujifungua, kilichokuwa kinalindwa sio mwanamke, wala shetani alikuwa hana shida na mwanamke, kwa sababu alishampata toka Edeni.
Amen. Amen. Hapana. Amen.
Alikuwa na shida na ule uzao mpya unaokuja duniani.
Uzao. Yes.
Mwanamke shetani alishafaulu toka bustani, mwanamke wa kwanza.
Amen. Amina.
Kwa hiyo kwa nini alikuwa anasubiria mtoto akizaliwa ammeze?
Amen.
Ni kwa sababu ni mgeni anayekuja ulimwenguni.
Amina.
Sema amina ya radi. Biblia inasema nchi ikamsaidia, ikafungua kinywa chake, ikaumeza ule mto ambayo yule joka aliutoa nyuma ya huyo mwanamke, umfanye kumezwa, kuchukuliwa na mto mwanamke pamoja na mtoto.
Yes. Amen. Amen.
Shida ni nini? Uzao. Na mwezi huu ni mwezi wa 9.
Yes. Amen.
Yoyote ambaye alikuwa anakutafuta toka tumboni mwa mama yako, kuna jambo Yesu atalifanya leo. Yote uliocheleweshewa na amuru yaletwe wakati huu kwa damu ya Yesu.
Yote.
Ruka sema njoo kwa damu ya nani?
Njoo ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Kitabu cha Isaya sura ya 14 na mstari wa 31, tusome.
Isaya sura ya 14 na mstari wa 31, nasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Piga yowe e lango,
Piga yowe ewe lango,
lia e mji, e Ufilisti pia wote,
lia ewe mji, ewe Ufilisti pia na wote.
umeyeyuka kabisa.
Filisti umeyeyuka kabisa,
Maana moshi unakuja toka kaskazini,
na uona moshi ukija kutoka kaskazini,
wala hakuna atakayechelewa katika majeshi yake.
hayupo atakayecheleweshwa katika majeshi yake. Sema amina ya radi.
Amen.
Piga yowe, sema amina.
Ndio. Amen.
Ruka juu, sema leo moto lazima uwake kuwaendea wote wanaonichelewesha.
Leo moto lazima wote wanaonichelewesha.
Sema Yesu, nakuomba nisaidie.
Yesu, nakuomba nisaidie.
Katika maandiko matakatifu unaona kama vile Mungu anausemesha mji, analisemesha lango.
Amen. Amen. Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Lango hili manake ni mtu kama mzaliwa wa kwanza kibibilia.
Amen. Amina.
Hajulikani kwa jina lake, anajulikana kama lango.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amen.
Mahala ambapo Mungu atapitisha baraka zake. Sema amina, ambao ni nzito zaidi.
Amen. Amen.
Mahali pengine anatamka kama mji. Mji unaanzishwa na watu.
Amen. Yes.
Pasipo watu, eneo linageuka msitu, linageuka shamba, linageuka pori.
Yes. Amen.
Kukiwa na watu linaweza kugeuka kuwa mji, makao pa watu.
Amen. Yes.
Kupitia Isaya 60 na mstari wa 11.
Yes.
Tusome.
Isaya 60 na mstari wake wa 11, nasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Malango yako nayo yatakuwa wazi daima.
Malango yako nayo yatakuwa wazi daima.
Daima.
Endelea.
Hayatafungwa mchana wala usiku.
Hayawezi tena kufungwa mchana wala nini?
Usiku.
Wala usiku. Sema amina ile ambaye ni ya radi kabisa.
Amen.
Amina ambayo hayana vigelegele ni amina ya kuchosha. Sema amina nzito zaidi. Piga amina ya kishindo zaidi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapomshauri mtu huyu ambaye ni mzaliwa wa kwanza, anamwambia piga yowe e lango.
Yes. Amen. Ndio. Yes.
Kwa nini Mungu anakuita lango?
Amen.
Kuna vitu Vilivyopungua kwenye familia, anataka kuviachia kutoka ulimwengu wa roho vije kwenye ukoo kupitia wewe.
Amina. Yes. Amen.
Na wewe ndio utakuwa lango la kupitisha hivyo vitu vitokee kwenye familia.
Amina.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa.
Maziwa yanavimba tu.
Yanajaa.
Ndio.
Kuna mtu anashughulika na wewe na sisi tunataka tushughulike naye sasa.
Yes.
Roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ndio. Ngomeni kuna uzima. Ngomeni. Ndio.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni. Ndio.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni. Ndio.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
The anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Mimi kwa majina naitwa Kasigwa Juma, natokea mkoa wa Mara, Musoma vijijini.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda mbili.
Wa kwanza,
Wa kwanza, nilikuwa ninadondoka, ninapoteza fahamu ndani ya masaa 3.
masaa 3 jitambui.
Ndiyo.
Kwa ulikuwa ndo kama ni kifafa au?
Nilipokuwa nikizinduka ninakuwa na fujo na ninapiga kelele. Hospitali walikuwa wanasema ni kifafa au malaria imefika kwenye ubongo.
Na hilo tatizo limekutesa kwa muda gani?
Hilo tatizo limenitesa muda wa miaka 11.
Miaka 11.
Ndiyo.
Ehe.
Sasa wifi yangu anasali hapa, ndo akaja akaniambia twende Ngomeni. Akanichukua akanileta.
Sawa.
Nilivyofika nikatumia vifaa vya kiroho na maombezi, nikapona.
Haudondoki tena.
Ndiyo.
Umepona kabisa.
Nimepona.
Nyanyua tena mikono yako juu, mtukuze Yesu kwa makofi mengi. Sema tena amina ya kutosha.
Shuhuda wa pili, nilikuwa ninasumbuliwa na jini maaba. Mme wangu hadi akaoa mwanamke mwingine akakimbia. Nimekaa, wifi yangu akarudi tena akaniambia subiri nitakuletea vifaa vya kiroho.
Vya kiroho.
Nikaona vifaa vinachelewa, nikamwambia nitakuja mwenyewe.
Ehe.
Kabla sijaondoka napanga kuja, mwanangu akavunjika mguu. Nimehudumia mwanangu, ndoa ikawa tatizo ndani, hakuna kuelewana, moto ukawaka.
Sasa baada ya yote kupita ukafika sasa madhabahuni au ulipata vifaa?
Baada ya yote ndo nikatoroka nikaja, nimefika hapa, nikahudhuria ibada ya chumvi siku 9, yakawa yameondoka.
Jini baba naye ametoweka.
Ndiyo.
Jina naitwa Swajibu Idi, nashuhudia mamangu mzazi. Ameanza kuwa kipofu ghafla toka mwaka 94.
Toka 94. Akawa kipofu. Haoni kabisa.
Haoni. Tena alikuwa na mtoto mdogo mpaka nikanamsaidia mimi kumlea. Lakini
Yani ni mtu wa kuongozwa.
Yani akitaka kwenda kuvuka barabara tumshike. Sokoni, kipofu kabisa ghafla.
Kipofu.
Baada ya kumleta hapa, nimemleta mwezi wa 8 kwenye ibada ya mafuta machoni na mdomoni mwaka huu.
Hapo umemleta lini? Mwaka huu. Fikiria toka 94 mpaka 2022 ni miaka mingapi wana mahesabu? Kipofu kabisa.
Basi kaja nyumbani kwangu ananiambia, mwanangu, baada ya kunipa yale mafuta, nilivyorudi nyumbani kulala nikasikia haja kubwa. Nimeenda nimetoa kitu sijakiona, kitu kikubwa. Nimeflash akitoki, nimefanya kukisokomeza.
Ndio.
Lakini baada ya kutoka hapo nimeamka, naona hadi mchana.
Anaona. Wewe. Hebu nyanyuka kwenye kiti.
Chapa chapa chapa. Yaani kipofu toka mwaka 1994 amefika madhabahuni hapa 2022.
94. Ndio, mwezi wa 8.
Ibada moja tu kaona.
Ndio. Anaona, kaniambia mimi nachambua hadi mchele. Majirani wanashangaa. Unaweza kuchambua mchele? Kasema ndio.
Wakati alikuwa kuongoza madhabahuni pa Yesu Kristo Ngomeni, vipofu wanaona, viwete wanatembea, viziwi wanasikia. Hebu nyanyuka tena, mrudishie Yesu utukufu. Chapa makofi yenye ujazo. Wana mahesabu wazuri toka 94 mpaka 2022, miaka mingapi? Miaka kipofu kabisa.
27 kabisa. Na mpaka sasa hivi baba anasemaje, mimi nataka niende Rufiji na huyo mwanamume wa Temboni nitakuja kumuaga.
Lakini anataka aje mwage, anakaa wapi?
Mwanamume wa Temboni.
Mwana Kuhani Musa Richard Mwacha. Mama yeye anakaa wapi?
Anakaa Kipati. Nilitaka kuja naye leo, baba akamzuia akasema atakuja na nitakuja naye mwenyewe.
Atakuja naye mwenyewe. Kipofu miaka 27 amekanyaga Ngomeni, leo anaona. Hebu tikisa jirani kulia na kushoto, mwambie jirani, ni tatizo gani itashindwa kuisha kwako?
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Salma Shabani na shuhuda mbili.
Una shida ngapi? Wa kwanza
Shuhuda ya kwanza, nilienda kupima nikaambiwa mtoto amekufa tumboni,
ni kwamba ulikuwa mjamzito.
mjamzito
Baada ya kwenda kupima ukaambiwa mtoto amekufa tumboni.
amekufa na mimba haioni kabisa. Nikasema mwanangu hajafa. Na
Na ujauzito wako wakati ulikuwa na umri gani?
ujauzito nilibidi nijifungue mwezi wa 6 tarehe 18. Ilipofika tarehe ya kujifungua ujauzito ukawa umepotea kabisa.
Maana ilifika miezi 9.
Ilifika miezi 9. Baada hapo nikakataa hiyo roho kwa sababu mara ya kwanza ishawahi kutokea hivyo hivyo. Nikasema midhali nipo Ngomeni mwanangu hajafa. Ibada ya chumvi ya siku 9 kabla sijaenda nyumbani, baba alivyosema tuchukue vipunje viwili tule, pale pale nikaanza kuona mtoto wangu anacheza kwa speed.
Sawa. Akacheza tumboni. Hapana, wewe mnyanyuka kwenye kiti, ongeza tena makofi makubwa, sema amina nyingine zipo. Yesu moto. Yaani ulienda kupima ilikuwa ni mwezi wa 6.
Mwezi wa 6 nilivyoenda akanambia hauna mimba, mtoto amekufa.
Na kweli ulikuwa unamsikia chezi, ulikuwa unamsikia kabisa.
Akawa achezi kabisa na tumbo flat, yani kuna nikawa kuna mdudu ananitembea kama nyoka ananing'ata, anakuja anatutumuka kabisa.
Likawa flat kabisa.
Baada ya maombi nikasema nakataa hiyo roho, mtoto wangu hajafa.
Baada ile chumvi ukasikia mtoto
Baada ile chumvi akaanza mtoto kucheza. Nilivyofika nyumbani nikaoga yale maji ya asubuhi yale ya uvuguvugu, tumbo likaanza kujaa, mtoto anacheza kabisa na mpaka sasa hivi vizuri kabisa.
Ndio. Anacheza vizuri kabisa. Aliyekuwa amekufa tumboni Yesu kamfufua karudi tena. Hebu nyanyua mikono yako juu, piga tena makofi makubwa, ongeza tena vigelegele vizito.
Sasa basi, shuhuda ya pili, kupitia ile ibada ya wanafunzi ya Alhamisi ya chumvi ya moto, kufika saa 6 nasikia mtu ananiambia amka. Kila nikilala amka kwa nguvu kabisa. Kuamka jamani, nilichokiona pembe zote wamejaa watu wengi sana wanataka mtoto wao live kabisa, sio kabisa.
Ukawakuta moja kwa moja, unaona moja kwa moja.
Wakasema tuone huyo kuhani Musa wako atakuja kukusaidia wapi. Dakika ile ile shika mkono, nikasema Yesu wa Ngomeni usiniache. Dakika hiyo hiyo huwezi amini, moto ulitanda ndani kote
Wewe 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 wewe, Yesu ajibuye kwa moto, akashuka kwa moto. Kwa unaona kabisa watu wametawala, alafu wanatamka kwamba tuone kati ya sisi na kuhani na kuhani wako.
live kabisa. Watu huyo kuhani Musa wako anatuharibia sana, tumemfuata mtoto wetu alikuwa tumboni.
Mtoto yupi aliyeko tumboni sasa?
Nikaa na jiwe la moto lile nalala nalo, nikalishika, naambiwa shika jiwe la moto.
Ulikuwa na jiwe la moto.
Moto ulitanda pembe zile zote, wakawa kila kiingia wanashindwa.
Na baada ya hapo
Baada ya hapo akatokea baba Yesu wa Ngomeni juu ya Yesu wa Ngomeni Juu ya bati kwa spidi kabisa na upepo mkali ukaja kimbunga.
Baba yupi akatokea?
Alivyoshuka nikaa naogopa, nikaganzi mwili mzima atetemeka. Nikasema wamekuja mpaka juu. Kuangalia hivi, aliinama, alivyoinuka ni Baba Kuhani Musa.
Ukamwona moja kwa moja. Wewe, hebu ruka juu, ruka juu, ruka juu. Makofi tena mengine mazito na vigelegele vikubwa. Kama baada ya kuomba moto katangulia.
Katanguliwa moto kwanza.
Baada ya moto kuja ukamwona kwa naye katua.
Kashuka juu ya bati.
Manake Yesu alianza alafu mwenye Yesu wake akafuata. Hebu ongeza tena amina nyingine ya kutosha.
Kashuka kama mwanajeshi, yani
Kashuka kama mwanajeshi.
Nikasema ina maana amenifuata paka huku juu.
Lakini
Huyu Yesu ni yuko wapi leo? Nilivyoangalia alinyanyua tu hivi akaniangalia, nikawa kuwa ni Musa, nikasema asante Baba.
Na kuanzia hapo
Baada ya hapo ikawa fimbo nje huko, watu wanapiga kelele, kabisa kabisa.
wanatandika fimbo Sijui kama unaelewa hujaelewa. Uko tayari watesi watandikwe? Ruka juu, sema wasa.
Asubuhi sasa.
Yaani ile ni kwamba unaona hivi Sio kwamba umelala.
live, sio ndo live kabisa. Saa kuanzia saa 6 mpaka saa 7 watu Ndio, watu wanapigwa huko nje.
Lisali zima.
Kuamka asubuhi sasa nakuta mtu mmoja akavimba shavu.
Wewe, sielewi kwa nini hujaruka juu. Makofi yako yako wapi? Kigelegele kiko wapi? Unamkuta amevimba shavu moja kwa moja.
Kavimba kabisa, na nilimsalimia hajaniitikia kabisa.
Kakaa kimya.
Kimya, na watu walikuwa wamepaka paka sijamjua mtu.
Uko tayari watesi wako watandikwe au uko tayari? Hebu ruka juu, sema wapigwe. Tikisa jirani, mwambie umeshakanyaga ngomeni, mwambie ondoa wasiwasi.
Mwingine huyo mpaka sasa hivi mguu atembei kabisa.
Mwingine atembei kabisa.
Atembei. Mwingine sasa jana Watatu.
Watatu.
Anaambiaje kuna hela pale nitakuletea mdogo wangu 20,000. Nikamwambia sina shida ya hela. Katika kundi hawa wanaume wengine wanamwaga damu tu.
Yaani wao walioona ndio wametandikwa.
Ndio hao ndio niliwaona.
Mmoja atembei.
Atembei.
Mwingine kapimba jicho.
Mpaka leo yuko kote.
Mpaka leo.
Ndio.
Uko tayari watesi wako wapigwe?
Namshukuru Baba Kuhani Musa, Mwenyezi Mungu anacheza vizuri, na yule nyoka alikuwa anatembea tembea hakuna kabisa, na anacheza vizuri.
Mtoto sasa anacheza
Nashukuru sana Baba.
Na tumbo sasa linaonekana.
Tumbo ndio kama hili linaonekana na nazidi kukua vizuri, nashukuru.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa.
Ni kuna kifo kinakufuata kwa njia ya kifafa. Kuna wakati unapoteza ufahamu.
Ndio.
Inakuwaje?
Nikipoteza fahamu huwa sielewi nini kinaendelea.
Nini kinatokea? Unasikia kizunguzungu, unaona nini mpaka unapata kifafa?
Inanitokea gari kama kifafa hivi, ila naambiwaga na mke wangu kitu ambacho kimenitokea.
Roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.